Kwa matokeo yake mechi haikuchezwa. Hii inaashiria nini kwenye soka letu la Tanzania, na kikwazo ni kipi kwa upande wako ulichokiona wewe? Mchawi ni nani wa kulaumiwa kwenye hii dabi ambayo amesababisha isichezwe?
Mimi viongozi wasimamizi wa mpira ndio wana matatizo. Wasimamizi wa mpira ndio wenye matatizo. Tatizo kubwa kupenda penda sana usiasa au ni kama mimi nashangaa wewe mechi fitness hivyo kimataifa inajulikana. Lakini naona ajabu unakuja pale unazuia watu wasifanye mazoezi. Wewe meneja ya uwanja hujui, bodi ya ligi haijui. Kweli sheria hii haijulikani kweli au uni tu? Eh? Na tatizo lote sana kupokea pokea vihela vya kijingajinga, matokeo yake yanakuwa kama haya.
Wanasema kama ilizoeleka hivi dabi zote hizi zinazochezwa, Simba na Yanga wanapocheza dabi mara nyingi sana uaga hawaendi kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Hiyo ilishatokea huko nyuma, ishafanyika na imekuwa kama mazoea, lakini Simba safari hii wameamua kuifanya kama kanuni. Lakini kinachochanganya zaidi, hii kanuni inasema, lakini kule haina kipengele ambacho kinachokuja kama mtu atashindwa kufanya mazoezi aweza akazuiwa kwa namna moja ama nyingine, kama atatozwa. Ni sheria haisemi kama mchezo utagairika, sheria inazungumza ni watatozwa faini. Sasa inaonekana mchezo juzi umegairika pasina kufuata kanuni.
Hii watu wanakuja kuangalia kwa sababu 2021 na wenzetu walifanya hivyo hivyo. Wakasema tunafuata kanuni. Na za Simba naye kafanya hivi na inafuata kanuni, iangalie. Na kutoka nao kwa sababu wangefanya ile alivyofanya Yanga mwaka 2021 wangiazibu Simba singefanya hivyo. Lakini waliachia.
Lakini inaonekana ya 2021 muhusika mkubwa kabisa alioharibu ile dabi ilikuwa ni TFF wenyewe, na ndio maana wakakiri makosa na dabi ikachezwa upya.
Na hii alioharibu nani? Wewe meneja uwanja hujui kama Simba kuja kufanya mazoezi, taarifa huna.
Meneja wa uwanja anabidi apate taarifa kutoka kwa mechi commissioner. Mechi commissioner inaonekana hakumpatia au Simba hakutoa taarifa kwa mechi commissioner kwamba wataenda kuutumia uwanja jioni.
Mechi commissioner kaajiriwa na nani? Mechi commissioner kaajiriwa na nani?
Mechi commissioner, bodi ya ligi ndo alimteua mechi commissioner.
Na wale walibu 2021 nani?
Walikuwa TFF.
TFF eh? Na hii
Na hii inaonekana kwa mwenendo huo huo kwamba ni Simba ndo ambao walioandika barua tu hatutacheza, na bodi ya ligi ikaamua kulipitisha moja kwa moja.
Sasa fikiria we mtu anaamua hivyo na unamtekelezea, adhabu huna.
Na sasa inaonekana kama nao kama walikurupuka hivi.
Ndio naona kwambia hivi vihela vya kijingajinga kupokea vile. Hivyo vihela hivyo. Hivyo vihela tu hivyo.
Vihela vimewachanganya?
Vihela tu hivyo. Unajua ukipokea, ukiwa unazoea kupokea rushwa, hata kama usipopokea rushwa unaonekana unapokea rushwa. Ukiwa unapenda kupokea vihela vya kijingajinga vidogo vidogo, hata siku hujapokea unaonekana umechukua hela.
Unataka tuseme kwamba TAKUKURU waende wakachungulie pale?
Sasa watakuta mengi tu. Watakuta mengi. Mengi, ndio maana hata unasikia hata Azim Dewji alisemaje? Kama refa akiwa nani Diagija, Arajiga. Simba timu. Washaelewa yule yule mpenda hela.
Lakini ndio refa bora kabisa na ndio refa ambaye tunamzungumzia amechaguliwa mpaka na FIFA kuchezesha mechi za FIFA.
Kwani bora apokee rushwa? Sio kweli.
Huwezi kuwa bora kama uchezeshi mpira ulio bora.
Sio kweli maneno hayo. Ushamwona mwizi?
Inaonekana nyinyi mlikuwa mnamuogopa Arajiga labda.
Tunamjua kwa sababu yuko Yanga pia yule.
Mmetoka nduki.
Kwani sisi hajatoka nduki. Tunafuata kanuni.
Mmetoka nduki tuseme?
Kanuni.
Kanuni ipi ambayo inagairisha mchezo?
Sisi wangeturuhusu kufanya mazoezi.
Na wale wazee ambao wamebeba mbuzi?
Wewe uliona mbuzi wewe?
Wazee mlikuwa mnaenda nao walikuwa wanaenda kufanya nini uwanjani?
Wewe mbuzi uliwaona? Hao wazee wale wewe sema uliwaona wazee gari ya Simba ilipigwa picha kupiga picha.
Na gari ya wazee tulikuwa tunaiona iko pale imepakia wazee wote wana vimo vinafanana.
Gari uko unapakia wazee Uliona gari, ukaona mbona kwa piga picha? Ungepiga picha ushahidi bwana wazee hawa. Yaani unaogopa wazee? Hii Simba ni ya lini? Ya jana, Simba si ya wazee. Wewe unaogopa wazee? Au unaogopa mbuzi? Wewe Yanga unaogopa mbuzi? Je, wangekuja na nguruwe? Maana mbuzi ushaanza kuogopa, je kuja na nguruwe? Maana nguruwe mkubwa kuliko mbuzi.
Sasa wale mbuzi mule hakuna majani mule uwanjani.
Bali majani kwa marefu hawajapunguza TFF, maana mbuzi watakashuka yale majani wapunguze majani, alafu watacheza vizuri mechi.
Na hakuna machinjio kusema kama kule Vingunguti.
Kuna wale mbuzi waliletwa special kula majani, maana mashine hawana wale. Walipelekwa mbuzi wale majani, uwanja uwe fresh, mtu akifungwa fungwa kweli kweli. Na bahati yao.
So tunachozungumzia wanasema kama mlichungulia hivi mlikuwa mnaziona kama tano zimesimama mkasema ngoja kwanza tuvuruge huo mchezo usichezeke.
Sio kweli.
Sio kweli, siku aliumia. Wewe hata mvua ilinyesha wewe mpaka Uhasibu ikapita uwanja Taifa kaenda Buguruni Tazara, mvua imeondoka.
Wewe mvua uliona wapi wakati uliganda nyumbani?
Mimi sijakana imani kwa baba, mimi ndo mtendaji hivyo ni kweli wale. Ah, mbona wewe wameona pazuri? Nikwambiaje, mdaka mishahara, mdaka upepo. Wamekimbia.
Si nyinyi ndio mliokimbia, wao uwanjani si walikuwepo?
Sio yeye wangeturuhusu tufanye mazoezi.
Siku ya mechi wao uwanjani wameenda.
Nasema hivi wangeturuhusu tu fanyeni mazoezi.
Wanasema mmechungulia mkaona Che Malone Fondoh, Pimpin Kamara wapo golini, hii ngoma inapigwa nyingi.
Wale wamekimbia mtu kumkaba Mpanzu hawana wale wako mazoezini, mtu kumkaba Mpanzu hawana.
Nyinyi wao ambao hawakutokea siku ya mechi.
Nasema hivi wale wa kumkaba Mpanzu hawana, hivi wako mazoezini na mpango wanatoka kumkaba Mpanzu. Yeah.
Wanasema dabi haichezwi sasa.
Wao si tunacheza.
Wao washasema hawachezi, nyinyi mnacheza na nani?
Basi ikibidi hivyo Simba na Yanga katika ligi hii siwepo, zote zote ziwe pembeni. Tuache watu wadogo wadogo tu. Sisi tunakaba sisi tuna mawaiza tu. Na ndio kwa ligi nzuri kuliko sisi tunaharibu ligi.
Kwa hiyo nyinyi mnakili wenyewe Simba na Yanga mnaharibu ligi ya Tanzania.
Ndio tunaharibu ligi. Ndio maana yake. Na hivi mchezo huu utafungiwa kama Kenya. Hivyo hivyo.
Wanasema wanaenda sasa, wamepeleka barua, hawamtaki Mguto, hawamtaki Kasongo. Unaona? Vile vile wanaomba wajiwajibishe. Ikishindikana kupata kile ambacho wanakihitaji wao, wataenda mbele zaidi.
Sawa. Na sisi tunataka hivyo, na sisi hatumtaki Radija wala Sasi wala Kayoko. Na sisi tutaenda mbele vile vile. Yaani sio dabi yenu nataka tukacheza Dubai au Uingereza dabi ya Yanga.
Papa ngoma kimerudi uwanjani afu akagonga tena tano.
Ah, tugongi. Ah, tugongi. Wale mbilikimo wanakuja tena mbuzi. Na mbuzi wanakuja tena. Hao mbuzi wapo wale.
Hawaingii uwanjani mbuzi, nyinyi wataenda wachezaji, tuna mechi inapigwa mchana.
Nasema hivi mechi pigwa asubuhi ndio itakuwa vizuri.
Jana mmewakimbia, walikuja kule kule Bunju.
Wale wanakuja kutembea hao, walikuwa kuangalia buya Simba koje.
Walikuja kule kule Bunju.
Wale waleta gari tu, wale waleta gari akuja wenyewe wale.
Wakasema kipigwe na mkakimbia.
Hawaji wale. Hawaji kule. Hawaji wale.
Tumewaona lakini
Hawaji, walikuwa na gari. Wewe uliona sio na gari tu. Wewe mbona wewe uliona gari, unaona wenyewe alipiga picha nani alishuka nini? Alishuka Diarra.
walitamani muwepo afu kipigwe.
Alishuka Diarra. Maka wewe wanashuka wachezaji unaona kweli. Wewe ile gari nimekuona ile gari ilipotea njia. Walifikiri kule ndio kwao kule. Wakajikuta kogetini. Kumbe hapa tuko nani?
Big Town kama Ulaya watapoteaje kwenda kule?
Ah, wewe wanasisikia hivyo bwana wewe. Wewe mwenyewe hujapotea kwako na Kongo wewe hujapotea.
Mimi napoteaje?
Sio kweli bwana.
Bwana,
Sio vurugwa. Yaani wale kilichotaka kuwakuta siku ile kosa kutumia ujanja ule na walijua.
Kwa hiyo mpira wetu unataka tuseme kwamba unachezwa kichawichawi zaidi na ndio maana yote haya yanatokea.
Niambie kocha wa Yanga wangapi wamefukuza msimu huu?
Makocha watatu, wawili mpaka sasa hivi washafukuza makocha wawili, huyu alioingia kocha watatu.
Na kama tungecheza mechi ile Idi asingekuwepo hapa hii.
Mashala.
Angeondoka Idi.
Tulikuwa tunaona kabisa ni kabisa kabisa Fadlu Davids anangoa.
Kwani walofukuzwa walikuwa wasemaje?
Waliofukuzwa wameondoka, hakuna aliofukuzwa. Aliofukuzwa ni Miguel Angel Gamondi, mwingine Said Lamovic aliamua yeye kuachana na timu kuendelea na mambo mengine.
Nabi aliondoka kwa sababu gani?
Nabi kuondoka kwa sababu ya matokeo, aliamua mwenyewe kuondoka baada ya kuwapa Dar es Salaam Africans ubingwa.
Wewe nikwambia wewe unasahau. Walimwambia Nabi fundisha ushindi unajua sio unapatikana. Wewe fundisha mpira ushindi unajua sio unapatikana.
Lakini hiyo kauli hata rais wa klabu la Zamalek alisikika akisema mpira wetu tunaocheza kocha asilimia zake ni 5 tu, lakini asilimia 95 zote sisi viongozi ndo tunajua. Maana yake kwamba wao ndo wanasajili wachezaji, wao ndo wanaleta kila kitu. Na huyo ni rais wa klabu Zamalek kutoka kule Misri, ambapo ni baba wa soka la Afrika.
Haya niangalie. Yanga ana timu ngapi anaunga nazo mkono katika ligi hii?
Mshakimbilia huko tena.
Ana timu ngapi anaunga nazo?
Yanga kama Yanga.
Ana timu ngapi?
Yanga kama Yanga.
Yanga kabla hajacheza mechi ana pointi 48.
Hizo ndo mnaziogopa nyinyi?
Wewe pointi 48 sikachukua zote timu zake zilizoandika GSM zote kachukua.
Ina maana mpaka nyinyi miongoni mwa pointi 48 hizo ukichukua pointi 3 za kwenu nyinyi zinakuwa 51.
Sisi zetu sisi kama hujaingiza mbegu humo
Yeah. Lakini tuzungumze hapa pointi 50, pointi 48 ukichukua na tatu za kwenu nyinyi, na nyinyi mmekuwa wateja na wahanga wakubwa wa Dar es Salaam Young Africans, wanachukua matokeo kwenu mara kwa mara.
kwetu achukue.
Dabi ya ngapi washawafunga?
Dabi ngapi si nani yuko wapi?
Dabi ya ngapi washawafunga?
Dabi ya tatu.
Msitafute marefarii kwamba kuzingizia kigezo. Hii dabi ya ngapi wameshawafunga? Ilikuwa inaenda ya tano hii.
Ya tano eh? Ule mpira ulitoka nje kama
Dabi ya tano hii, ukichukua dabi ya tano hii unapata pointi ngapi hizo kama sio pointi 15 ambazo wamezivuna kwenu?
Sawa. Sasa yote yameisha.
Jeuri hii ya kulalamika mnaitoa wapi?
Nasema hivi yote yameisha. Si mechi inapangwa tena?
Jeuri hii yote ya kulalamika mnaitoa wapi? Jeuri hii yote ya kulalamika mnaitoa wapi ikiwa mmewapa pointi 15 nyinyi?
Bodi wapange ligi. Wapange tutarudiane lini? Waone cha moto.
Wao wanasema hawachezi.
Wanaogopa nini?
Kwa sababu kanuni haziku.